Niambie baba.
Fresh. Mbona umenyongea wakati mmeshinda leo?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Hapana, namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Pila leo umepiga pila gani leo?
Asi umeliona wenyewe pila biliani au hujaliona?
Mimi kwa kidogo nilitoka.
Pila sambusa, pila kachumbari umeliona? Au unataka pila gani tupige?
Masau Bwire alikuwa anazungumza sana, alikuwa anasema Yanga hamwezi mkatoka kwa sababu wao wako nyumbani ndani ya uwanja wa Mkapa. Sasa mmewafunga leo goli 2-1. Unamwambia nini kwanza Masau?
Au huyo usimkesha kwenye mitandao, kaida yake tukaongea, tumemzoea tu. Mtoto mdogo yake minepe. Tumemzoea, mwache aongee, matokeo yake acheza kipigo hapo goli mbili, basi anarudi nyumbani kwake mikono nyuma. Kawaida tu.
Lakini Macky Yanga baada ya goli Ruvu Shooting kushinda lile goli moja nikakuona kidogo kama unalalama hivi. Nini shida ilikuwa wapi?
Sikulalama pale. Hamna, sijalalama. Mikono yangu tulikuwa najinyosha nyosha kidogo, nitalalama nini?
Au ulikuwa unaogopa unaweza karudisha?
Wewe anaanzaje?
Masau Bwire akapata neno la kuongea.
Anaanzaje kurudisha nini? Sisi labda sisi tusuru na Azamu, tusuru na mtoto, tusuru na mtoto mdogo ama tusumbue sisi hapo uwanja huu. Au tusumbue anashinda kutusumbua mikoani kwa ajili ya kutusumbua Ruvu Shooting. Hapa nyewe tumepunguza idadi ya magoli kutokana tumeona kabisa mbele tuna mashindano makubwa. Kwa hiyo lazima tucheze mpira ambao tunahitaji sisi, mpira ovyo ovyo ili kuwapoteza wapinzani wetu. Kwa hiyo isikutishe ndugu yangu, hii tumewapoteza wale Al Hilal.
Unaniambia mmepunguza idadi ya magoli. Magoli kwani yalikuwa mangapi mwanzo uliotarajia?
Alikuwa anapigwa 5 nguzo za Kiislamu. Tumepunguza kutokana na magoli 5 nataka kupigwa Al Hilal. Na ndio maana tumeona mpira tu ambao tunacheza tumecheza mpira tofauti. Hatukihitaji mpira wetu. Mpira wetu sisi tunajuaga mwenyewe bwana, umo sawa.
Kwa Hilali mnaenda kumpigia sasa ule mpira wenu wenyewe original.
Sasa unauliza jibu wewe uone kabisa. Anapigwa nyingi yule.
Goli ngapi atapigwa leo?
Huyo nimekwambia atapigwa nguzo za Kiislamu, atapigwa goli 4.
Al Hilali goli 5.
Kwa nini nani?
Mbona unakuwa na jeuri hivyo Maki?
Mbona timu ya kawaida tu unachukuliaje timu ya kawaida kawaida tu? Au wewe Ibenga anakutisha maneno yake ya kuongea ongea kwamba Yanga akinifunga na staff mpira nyewe sitaki tena. Hiyo mambo ya kawaida tu, mwacha azungumze. Sisi tunamkunguta.
Na kwao pia. Na kwao.
Haya atajua mwenyewe hata tukaenda kusuluhu pote na pote. Lakini mradi tunataka kipigo kwanza kipigo kianzie hapa. Kule nyumbani tutajua tutakapokuwaje. Kama tutampunguza idadi ya magoli tutajua atakuja vipi. Kawaida tu yani.
Maki hautazimia Jumamosi wewe uwanja nane uwanja Mkapa?
Wewe kuniona lini shaka kuzimia? Tangia Yanga miaka yote ambayo inashangilia Yanga mwaka gani cha kusikia mimi nazimia? Mwaka upi?
Maana una matumaini makubwa msimu huu.
Sasa unauliza jibu. Yani tumejipanga safari hii. Na ndio maana tunaona tuna masio pale, tuna marais. Sasa hii timu na rais mpaka una makamu. Una sio mtu mkubwa ambaye yupo alikuwepo mpaka TP Mazembe. Sasa wewe unababeka na nini? Tuna watu wakubwa ambao wanajua mbinu za mipira na tuna wachezaji ambao wenye brand wakubwa kina TK Master, kina Faisal Salum mtoto wa Blala, kina Mwamnyeto huko, kina Aziz Ki, kina Bangala, kina Lidia Ucho, wachezaji wote wazuri. Sasa unafikiri mziki wa Maule Bernard Morrison uko kushoto, mbavu ya kulia uko Tuisila Kisinda, una Faisal, una Aziz Ki, una Mayele, unatokaje, una Bangala. Kwa mziki unaochukulia.
Umemzungumzia Tuisila Kisinda na leo mechi yake ya kwanza amecheza akiwa na jezi ya Yanga baada ya kurudi tena. Kwako umejisikiaje?
Nimejifaridi. Nimejifaridi mcheza kwa utunzo na ndio maana mtoto kodi nyumbani. Mtoto kodi nyumbani kwa kaona kabisa sasa hivi Yanga iko vizuri zaidi, lazima urudi nyumbani. Hii nyumbani tumemkaribisha vizuri kwa moyo mmoja na umeona mpira leo alionyesha kiwango kikubwa. Kwa mchezaji wetu mzuri, tunaendelea naye kujimamba finali. Tuna relax naye, tuna enjoy nao
Kwa kikosi hiki cha Yanga msimu huu matarajio yale yale yaliyofanyika msimu uliopita yanaendelea vile vile kuchukua makombe yenu matatu kama yalivyokuwepo.
mpaka 2045.
Yeah.
Mpaka 2045 ndo tunaacha kuchukua kombe. Huu msimu bado tunatetea imani baki. Yaani mpaka 2045.
Kwa wengine unawaambiaje waende wapi?
Sio kwenye ligi peke yake, hata mashindano ya kimataifa.
Wengine waende wapi?
Hao wengine tutachagua, tutaangalia tu. Hao wengine watakuwa wanatufuata nyuma tu. Wanakuja tu wana relax nyuma na baadaye tukifika miaka 45 huko mbele tutaangalia nani tutakayempa. Tukiamua tukampata Geita Gold, au tunaweza tukampata Azam, ule mwingine tukampata nafasi ya 3 ya 4.
Shukrani sana.
Asante.